Roho ya kivita unajengewa ndani na ugomvi, ni kwa sababu unakuta dunia eh? Umezaliwa umekuta dunia iko musisteme ya mainchi, mtu kuwa na kwake na vyake. Ndio maana unakubalia nchi yako uende ipambania, na unajua kwamba uko natafuta amani ya nchi yako na lugha yako. Ni sisteme, ni mfumo ya pesa unayokuta ndani ya dunia. Hiyo mfumo ndio inasababisha uwe na roho ya chuki kwa sababu ya wenye unaita wahadui yako. Hiyo roho imejengewa mudunia ya hivi, ili hiyo roho itoke, uzaliwe mudunia kwa benye bako nazaliwa, bazaliwe mudunia habakie pambana vita ya mainchi, habakie pambana na kutafuta hela, habakie pambana na kutafuta maisha mazuri mu bengine. Hiyo roho juu kila mtu akiyezaliwa na hana hiyo roho, inalomba mfumo ya dunia nzima. Ukizaliwa mu mfumo ya dunia, na dunia ni nchi moja, na mtu ana kwake ana vyake, haupambane na mutu. Roho utazaliwa nayo pale itakuwa na ya amani na furaha. Me wakati ungano nakubalia dunia ikuwe hivi gisi ilivyo, ungali unaona watu wanahangaika, ungali unaona watu wako na hangaika juu bakomalishe watoto wa zao, ungali unahangaika na kwa kuona watu wanafanya mambo yenye haistahili, kwa sababu mfumo yenye umekutana haupendi kuibadilisha, na ikibadilishwa watu yote wamejikuta muparadhi ya dunia eh? Depuis muko hakuna mtu liwahi waza dunia yenye mutu hana kwake na vyake na makuta haiko mudunia. Sio kila mtu wa kufikiria hapa, inalomba tumikisha akili yako ufikirie, uwaze eske bali watu wanaweza kuwa wanaishi ai eh? Kuteseka sio sababu ya Mungu na shetani. Mujiulize muvile kila vile yoyote, hamukose vyakula, hamukose mavazi, hamukose kila kitu mutu anahitaji kupata. Me kwa nini viko me watu banangali banahangaika na viko iko havikosekani? Lenye tunalomba Mungu havikosekani, viko mushie eh? Hamujiulize inakosekana kwa wengine kwa sababu hiyo makuta ni mchezo, kila mtu iko na bebe ya jamaa, famie, inchi, ile ndio vinatengeneza vitu. Kama muya waza gisa kuitoka ndani, kila mtu ajitahidi kupambana vita na yenye hajui. Munielewe niweze kuwafundisha mutoke shida za dunia. Shida za dunia zinatoshwa na akili ya wanadamu, na akili ya wanadamu ndio inaleta shida tena. Tukikamata sehemu moja ya kubadilisha dunia, shida haziko.